Safari ya mwanasiasa nguli na maarufu nchini Tanzania Abdulrahman Kinana imesheheni panda shuka, milima na mabonde. Mwandishi ni Elvan Istanbul, mimi ni mwana wa Daima, Mr. Kibaoni. Abdulrahman Kinana ni mwanasiasa nguli wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania. Ni mtu aliyezitumikia nyadhifa mbalimbali serikalini na ndani ya chama hicho hadi kuwa mwanasiasa maarufu na mwenye ushawishi mkubwa. Siku ya Jumatatu Julai 29, 2024 ilitangazwa kuwa Kinana amejiuzuru wadhifa wake wa makamu mwenyekiti wa CCM. Taarifa iliyotolewa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya chama hicho Amos Makalla inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha CCM Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia Kinana kujiuzuru. Sehemu ya barua hiyo inasema: ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi utakaa kwa muda mfupi kama ulivyoomba, na kwa kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, nalazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzuru kwako. Mwisho wa kunukuu. Abdulrahman Kinana ameihudumia nafasi hiyo kwa takribani miaka miwili na miezi mitatu tangu kuchaguliwa kwake Aprili 2022. Ni baada ya kuwa na nyakati mbaya ndani ya CCM katika kipindi cha utawala wa hayati Daktari Rais John Pombe Magufuli. Mei 30, 2018, mbele ya wajumbe wa Halmashauri Kuu Taifa NEC ya CCM, mwenyekiti wa CCM wa wakati huo hayati Magufuli alisema Kinana ameomba mara nyingi kujiuzuru tangu 2016 hadi alipokubali ombi hilo Mei 2018. Mvutano kati ya Kinana na utawala wa Magufuli ulionekana hadharani kwa mara ya kwanza baada ya Kinana na katibu mkuu wa chama hicho mwaka 2006 hadi 2011 Yusufu Makamba kuandika waraka ulioanza kusambaa Julai 14, 2019 wakilalamika kuchafuliwa na mmiliki wa gazeti yaliyokuwa yakitetea utawala wa Magufuli, Crispin Musiba. Haya moja ya waraka huo inasema, na nukuu, tumetafakari kwa kina kabla ya kuamua kutoa taarifa hii kwa umma kuhusiana na uzushi aliyoutoa Crispin Musiba dhidi yetu katika nyakati mbili tofauti, mwisho wa kunukuu. Katika kile kilichoonekana kuwa na mvutano ndani ya chama siku nne baada ya waraka huo, sauti za mazungumzo ya simu ya wanasiasa hao zilivuja wakimpiga vijembe Rais Magufuli. Sauti za wana CCM wengine zilizovuja ilidaiwa kuwa ni January Makamba, Nape Nnauye na Bernard Membe. Februari 2020, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ilimpa onyo Abdulrahman Kinana na adhabu ya kumfukuza wanachama hayati Bernard Membe na kumsamehe Yusuf Makamba kutokana na madai ya kukiuka maadili ya chama hicho. Halmashauri Kuu pia iliwasamehe na kuwaonya January Nape na William Ngeleja ambao kwa nyakati tofauti inaelezwa walimwomba radhi mwenyekiti wa CCM wa wakati huo Rais John Pombe Magufuli. Leo watu wanajiuliza, je, kujiuzulu kwa Kinana kuna uhusiano wowote na kufutwa kazi kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye wiki moja iliyopita? Mchambuzi wa masuala ya siasa Tobias Kijo anasema na nukuu, naamini kabisa upo uhusiano kwa sababu kwenye siasa huwa hakuna siri, na sasa ni mara ya pili Kinana anajiuzuru kutoka nafasi ya juu ya CCM mara baada ya wawili hao kuondolewa katika nafasi zao za waziri. Anaendelea kwa kusema Januari na Nape walikuwa sehemu muhimu ya timu ya kampeni ya mwaka 2015 iliyokuwa chini ya Kinana. Yawezekana kuwa mtazamo wa mamlaka, ukaribu wa Kinana na vijana hao unamfanya na yeye ahusishwe na chochote kile kilichosababisha wawili hao waondolewe kwenye waziri. Mwisho wa kunukuu. Kinana ni mwanajeshi aliyepanda cheo hadi kanali. Alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mwaka 1972 na kutumikia hadi mwaka 1992 alipostaafu. Ni msomi wa shahada ya kwanza katika sayansi ya siasa na uhusiano wa kimataifa aliyoipata katika chuo kikuu cha Ljubljana iliyokuwa Yugoslavian na shahada ya uzamili katika uongozi na utawala aliyoipata katika chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani. Amehudumu kama spika wa kwanza wa Bunge la Afrika Mashariki kutoka mwaka 2001 hadi mwaka 2006 na katibu mkuu wa chama kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2018. Vilevile amekuwa naibu waziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi, naibu waziri wa ulinzi. Pia alikuwa mbunge wa Arusha kwa tiketi ya CCM kwa mwongo mmoja. Akiwa katibu mkuu wa chama, alizunguka mikoa ya Tanzania kwa sehemu kubwa ya uongozi wake akiitangaza CCM katika miji na vijiji. Ameongoza kampeni nne za urais kwa mafanikio mwaka 1995 na mwaka 2000 akiwa meneja wa kampeni wa mgombea wa CCM hayati Benjamin William Mkapa. Pia meneja wa kampeni wa Jakaya Kikwete mwaka 2010 kabla ya kusimamia kampeni za hayati Magufuli 2015 akiwa katibu mkuu wa chama cha CCM. Baada ya mvutano wa wakati wa Magufuli, Kinana alirudishwa katika shughuli za kila siku za CCM na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na alionekana kwamba angedumu katika wadhifa huo kumsaidia Rais Samia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, hasa kutokana na uzoefu wake wa uchaguzi mkuu. Lakini kwa nini kujiuzuru kwake kumekubaliwa muda huu wakati 2025 ni uchaguzi mkuu? Kijo anasema na nukuu, tunachoona sasa ni kwamba Rais Samia hatimaye anajenga timu yake mwenyewe, kitu ambacho kila rais huko nyuma amekuwa akikifanya mara baada ya kuapishwa kuwa rais. Kutokana na mazingira yaliyomuingiza Rais Samia madarakani, amechelewa kufanya hivi kwa muda mrefu, kabaki na timu ya kurithi kutoka kwa mtangulizi wake, ila sasa inaelekea ndiyo anajenga watu wake ambao anaamini watamsaidia kwenye kazi, ikiwa ni pamoja na kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Makala hii imeandikwa na mwandishi nguli Elvan Istanbul, imetiwa sauti nami mwana wa daima Mr. Kibaoni.